Speaking of Ndaro hapo hapo, na tunaona connection yako sasa hivi na comedians wa Cheka Tu imekuwa ni kubwa sana. Sitaki kurudi kwenye kilichotokea nyuma, lakini watu walikuwa hawategemei, yani kama ingetokea siku tuone watu wa Watubaki na watu wa Cheka Tu wako connected kwa namna hii ambayo tunaona sasa hivi. Naona hata the way ambavyo mnafanya hizi challenge za TikTok na nini, mnafanya pamoja kama family. Ni kitu gani kili happen? Ni baada ya wewe kufanikiwa nyie kama Waisa, wewe na Eliud, au nini unahisi ni sababu mpaka comedians wa Cheka Tu sasa hivi na Watubaki ni kama wamebond tena?
Okay. Sina sababu ambayo imenyooka, lakini sisi bado ni vijana ambao tunatafuta maisha, lakini pia sisi ni wadogo sana. Yes, hatujafika huo ukubwa wa kwanza kuvimbiana kiasi hicho. Kitu ambacho mimi siwezi kukifanya pengine ni kwenda kupanda stage ya Cheka Tu. Lakini kukutana na wachekeshaji hawa, kufanya nao kazi za mtandaoni, hiyo sio shida kwangu kwa sababu hawa wengi ambao tuna vibe nao wakina Ndaro, TX Dula, Eliud, hawa hawakuwepo hata kipindi sisi tunaondoka Cheka Tu. Kwa hiyo kama labda wao limewezeshwa sumu yoyote kwamba sisi tusikae nao ni wao, lakini sisi, mimi binafsi sina kinyongo nao kwa sababu wao hawakuwepo kipindi cha nyuma huko. Yes. Labda hicho tu, lakini kwenye issue ya kufanya nao kazi tunafanya mtandaoni, lakini mimi huji kuniona nimeenda kupanda stage ya Cheka Tu.
So
Spotlight.